Tupo na Dr. Kilonzo siku ya Ijumaa pale katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Julius Nyerere JNICC ilifanyika semina maalum ya filamu ya The Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo viongozi mbalimbali na wadau wa filamu nchini waliweza kuhudhuria. And as refresh, pia tulipata nafasi ya kupiga story mbili tatu na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania Dr. Kilonzo. Hapa ametueleza faida ya filamu hiyo katika upande wa soko la filamu nchini.
Kwanza inaleta chachu ya katika sekta hii ya filamu kwamba sasa watu wanaanza kuiona, kuifahamu sekta hii ya filamu. Sasa Watanzania wanajua thamani yake. Imetumika filamu kama platform ya kutangaza utajiri ama uzuri wa nchi. Mheshimiwa Rais ilikuwa ni muhimu atumike kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Anaongelea nchi yake ambayo yeye anaiongoza, amepewa dhamana ya kuisimamia na kuiongoza. Kwa hiyo kuna haja hiyo kwamba kuipa uzito ule, na anaongea na dunia, sio kwamba anaongea na Watanzania peke yake, anaongea na dunia nzima kuwaambia kwamba Tanzania kuna 1 2 3. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu rais wa nchi ambaye ndiye mkuu wa nchi, head of state, awe yeye ndiyo steering ama ndiye tour guide katika makala hii. Kuna swali la pili ambalo uliuliza hapo kwamba filamu hii italeta, nimesema kwamba italeta chachu, lakini pia filamu hii itakwenda kufungua milango ya fursa, si tu katika eneo la filamu ama sio tu katika eneo la utalii, lakini hata katika mambo ya kibiashara, kwa sababu sasa dunia nzima ule usiku ambao imezinduliwa pale New York, followers, watu ambao walikuwa wanaifuatilia walikuwa ni wengi, idadi sina, atakuja kuongea mwenyekiti wa kamati hii, lakini ni wengi. Siku ambayo imekwenda kuzinduliwa tena pale California, idadi ya followers walioifuatilia ilikuwa ni kubwa sana. Imekuja kuzinduliwa hapa Dar es Salaam leo hii, madirekta wa Hollywood wako Tanzania, walikuwa pale Arusha, leo tuko hapa. Dunia inafuatilia. John Face ambaye ndio director wa hii filamu ametokea Hollywood, yuko wapi leo hii, anafanya nini? Amekaa na Watanzania na wacheza filamu wa Tanzania na waandaaji filamu wa Kitanzania. Mtu kutoka Hollywood ni jambo kubwa sana kuliko hata jinsi ambavyo tunaweza kulifikiria. Kwa hiyo dunia sasa inafuatilia dunia ya kifilamu kwamba kuna nini Tanzania. Kwa hii itafungua milango ya fursa kwa film industry ya Kitanzania, kuanzia filmmakers wake, waigizaji wake, mpaka na wawekezaji katika eneo hili.
Lakini ukiachana na hivyo, pia Dr. Kilonzo amejibu walimwengu wasiofahamu filamu hiyo inapatikana katika platform zipi ili waweze kuiona, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi mengi sana juu ya The Royal Tour.
Filamu hii itatizamwa na stations nyingi duniani, zaidi ya stations 300 duniani kote, sio Tanzania, duniani kote. Na hizi stations zote zina watu. Kwa mfano Amazon, nadhani ile siku ambayo imezinduliwa tayari the next day ilipelekwa Amazon kama sikosei. Kwa katika mitandao hii mikubwa ya kijamii pia ambayo ina followers, ina subscribers wengi. Kwa mfano Amazon nadhani na subscribers zaidi ya 150,000 huko. Sasa kwa mfano tukiweza kuingia Netflix ambayo inaingia huko bila shaka, ambayo ina subscribers zaidi ya 200,000. Sasa na hao ni kutoka duniani. Kwa hiyo yes, acha Watanzania, watu duniani ambao wana nia ama walikuwa hawaifahamu Tanzania, itakuwa nafasi sasa kujua Tanzania, watafuatilia na wataweza kuja Tanzania. Lakini Watanzania wenyewe ndio hatutawacha nyuma. Ndio maana leo hii inaonyeshwa hapa na wanaoitizama ni wadau wa filamu katika sekta ya filamu Tanzania, ndio wanaiangalia. Na ikitoka hapa sasa inakwenda in fact huu sio uzinduzi hapa, ni kama ni kuwaonyesha tu kwa sababu ni wadau, ndio area yao, ndio sekta yao. Tukasema kwamba si vizuri itoke Arusha moja kwa moja iende Zanzibar afu ndio irudi rasmi. Hebu tutumie nafasi hii kuwaonyesha wadau wa filamu, kuwapa thamani yao, waone eneo lao la filamu limethaminiwa kiasi gani na wao wamethamini kiasi gani. Kwa hiyo ikitoka hapa tarehe 7 itakwenda kuzinduliwa Zanzibar, alafu tarehe 8 sasa itakuja kuzinduliwa hapa Dar es Salaam tena, ndio utakuwa ndio uzinduzi mkubwa. Acha ule wa Arusha, huu hapa ndio utakuwa ni mkubwa zaidi. Yeah.
Sawa. Labda pengine una lolote la kutuongezea na kuwa taarifu wa Tanzania kipindi hichi, labda na kutoa ushirikiano kiasi gani kwenye tasnia?
Mimi niwaambie Watanzania, mambo hayajifichi, tasnia inakuwa. Tasnia inakuwa na hili halijifichi. Kwa hiyo Watanzania jamani, ama wadau wangu wa filamu, hebu tubadilishe ile mindset, kwa sababu kumekuwa kuna hiyo mtu imemkaa tu akilini, film industry imekufa, soko no, film industry inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ushahidi ni huu. Leo hii tumekaa na director kutoka Hollywood, tumekaa naye, tunajadili naye mambo, sio kitu cha kitoto. Lakini ukiachilia sasa tukio la leo katika hali ya kawaida, sasa hivi kila mtu yuko busy, yuko location. Jana tulikuwa tuko na watu wa Arusha, wadau wa filamu. Mtu ananiambia kwamba Dr. Maiba ananiambia natakiwa nifike Dar es Salaam kwa sababu nikifika tu Dar es Salaam naingia location jioni ile, alafu nikitoka hapa naingia location nyingine tena usiku, usiku kucha. Kwa hiyo huyo ni mtu mmoja nimekutana ananiambia hivyo, lakini kila anayeongea naye ananiambia bwana, niko busy na kwenda location na kwenda site. Ukiandaa tukio unakuta kuna wakati ambao huwezi kuwaona sasa hivi kwa sababu wako busy wanafanya kazi. Kwa hiyo yote hiyo ni dalili njema kwamba industry hii inakuwa, na Watanzania ama wanatasnia filamu ambao tulishaweka ile akilini kwamba industry imekufa. Hebu tufunguke, tuachane sasa nayo mawazo. Hebu tuangalie, tuongee uhalisia. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba industry inakuwa na ni kwamba lazima waende nao kwa kasi ile. Lakini pia leo tunakwenda kufungua milango hapa. Watakuja filmmakers kutoka nje, watakuja investors kutoka nje, watakuja makampuni ya filamu kutoka nje. Tumejiandaa vipi kwenda nayo? Hilo ni jambo jingine kwamba industry yetu tunavyokuwa, je, na sisi tunakuwa kwa spidi ile? Tuko tayari kwa spidi ile? Kwa sababu sasa serikali imetufungulia milango. Je, wadau tuko tayari kuyapokea?
Refresh.